Basi nisaidie angalau ule mtoto.
Lakini mimi kuna kitu fulani huwa sijaelewa. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke anasema kosa lake. Wanawake wote ninawaona mimi au nawasikia huwa wanasema makosa ya wenzao au waume zao. Hala, basi nipe muda.
Mimi hivi mimi makosa mwanamke ni yapi? Wapo wanawake, sikatai, wapo wanawake ambao mimi jeuri. Lakini mimi jeuri yangu huwezi kuiona mimi kama hujanikosea wewe.
Sasa si bora hata hivyo umejigundua kama wewe jeuri. Sasa huenda ujeuri wako ndio umemfanya mumeo au nini akukimbie.
Mimi sikuletee jeuri kama hujanikosea wewe. Na mimi tatizo langu kubwa ni mambo ya wanawake. Mimi sitaki labda uchelewe kurudi. Kwa nini uchelewe kurudi? Au mimi sitaki unywe pombe, kwa nini unywe pombe? Kwa nini uniongopee? Mimi sinywi pombe. Mimi sio muhuni. Wewe kwa nini unifanyie unanifanyia? Mimi sio jeuri na nilikuwa naishi mpaka na watoto wake ujue. Watoto wake wawili, watatu. Nilikuwa naishi nao vizuri tu. Yaani mpaka ilifika wale watoto mimi nikienda kazini, hawataki mimi niende kazini, mama usiende kazini kana sisi, jinsi nilivyokuwa naishi na watoto wake vizuri. Mtoto mmoja mpaka mamake alikuwa akamsahau kabisa amjue, kwa sababu alikuja kwangu ana miaka 2 au mwaka mmoja ambao nimekaa nao, akapelekwa kwa mamake, mamake hamjui jinsi ninavyoishi. Mwanamume anataka nini tena? Hebu niambie. Basi wewe huna hata imani. Mimi mwenzako mjamzito, na wewe usema hivi mjamzito na nimeshakuona na kitu fulani. Na yule sijui ni ujinga wangu au nashindwa kuelewa. Umeshakugundua na kitu fulani, basi unaenda huko. Wewe umeshindwa hata kumfikiria mtoto wako basi. Umeenda huko mimi nimekuona una kitu fulani hivi. Unarudi tunaletea majibu feki, bwana kweli mimi sija nini, basi usinionee huruma mimi. Unashindwa hata kumuonea huruma mwanao kwa tumboni. Mimi mwenyewe sawa nafanya kile sipendi, basi ndio nitafanyaje nani? Yaani muda mwingine nakwambia shida. Shida ndio inanipelekea mimi kuwa na mwanamume, lakini kama isingekuwa shida matatizo, mimi kwanza kuwa naye yani huwa kila siku naumia. Na kila siku mimi najua nakosea, nafanya makosa tena makubwa tu. Kwa sababu mimi pia na kama hivyo natembea na mtu na mimi ni mgonjwa, najua maradhi ni mazito na yanaua, lakini nafikiria na Mwenyezi Mungu, yani naomba Mwenyezi Mungu yani mlinde. Lakini kinachonipeleka kwa mimi ni shida. Lakini mimi kwa sina shida. Mimi kwa sababu nimeachana naye yule, nimekaa miaka 3 sina mwanamume. Na nikasema sina haja kumuumiza mwenzangu, mimi sitaki. Lakini ndio shida imenipeleka huko, na mtu mwenyewe nimemwambia hapa kondomu hajataka. Nifanye nini mimi? Na mimi ndo nina shida. Na yeye kashindwa kunisaidia. Kashindwa kukataa kunisaidia kwa sababu wewe ndio unakutaka siku nyingi, unitaki, kwaona mimi kapatia sababu hapo hapo sikupi hela kama hujanipa kitu fulani. Ya. Nifanyeje? Na mimi nina shida na siona wa kunisaidia. Lakini kipindi hicho mimi nimekaa miaka 3, Dr. Talib, mimi sina mwanamume. Sikuwa na shida kutoka kumuumiza mwenzangu, kuumiza wenzangu. Yaani iliniuma na mpaka leo inaniuma, natembea na mtu ambaye yeye yuko na wake zake na nini. Lakini unafanyaje? Maana muda mwingine mtu anatokea unaumwa ile huna hata mtu akusema unamuomba pesa nenda hospitali. Ukisema kama hivyo ndio mume rafiki yako, ndugu yako wa karibu, ataona unajua utaona anakucheka. Wanakucheka, wanaona do huyo mara kashafilisika, kashafika hivi, anaomba, mtu anakusema, wanakaa huko wanakucheka. Kwa mimi sitaki ile kuji. Mungu akinijalia nikipona.
Nitafute tu sehemu niende, tafute maisha. Kumbe hizi dawa zina cheusi, zinalalisha. Unajua nalala. Mimi nilikuwa kusema kweli, hata nilikuwa na kawaida usiku silali. Mara nyingi naota na kesho usiku silali, usingizi unaniruka kabisa. Lakini siku hizi nalala nalala, nakwambia mpaka asubuhi pia kuamka. Kama mpaka leo nimestuka saa 1 sijui na dakika ngapi, dawa nimechelewa kuchemsha. Mpaka saa 1 na dakika 10 ndo mimi nakunywa, ndo nimeanza kunywa dawa.